Na mtazamaji, leo ilikuwa tunapanga kwamba tutakuwa na mada mbili kwa pamoja tuweze kuzungumzia. Tumezungumza na wabunge wetu wakatuhakikishia kwamba wataenda kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha sauti ya Mkenya inafanyiwa kazi, na wakaomba radhi kwa kuwafeli wa Kenya kwa njia moja au nyingine. Na niko na John Waiganjo ambaye ni kamishna wa IPOA, nataka tuzungumze kwa kirefu zaidi. Kumbuka katika hotuba yake Rais Daktari William Samoei Ruto aliweka wazi kwamba wale ambao watakuwa wamekiuka na ushahidi ukifanyika, uchunguzi ukifanyika, ushahidi ukipatikana, basi watakabiliwa na mkono wa kisheria. Tuje kwenu nyinyi John Waiganjo, ambao nyinyi ndio macho ya hawa wa Kenya ambao sasa hivi baadhi yao wamekuwa wakilaumu wakisema tuliona yule akifanya vipi, kuna ukanda wa video ulioonekana na masuala mengi zaidi. Kufikia sasa kwa takwimu mlizo nazo, ni maafisa wangapi ambao mmewamulika na ni wangapi ambao uchunguzi ushaanza?
Kwanza nianze na kusema tuko na mauaji 39 ambazo tunachunguza na tuko na majeruhi 170 ambazo pia tunachunguza. Tumechukua ushahidi mbalimbali na nikisema tunachunguza namaanisha tumeenda postmortem ya hao wenye walifariki. Tumeitisha ratiba za kupeleka maafisa kwenye eneo fulani ndio tujue ni nini zilitumika. Tumechukua ushahidi wa forensic na ballistic na zote tumepelekea government analysis for analysis ndio tujue ni bunduki ngapi zilitumika. Kwa hivyo tuko katika hiyo harakati za kuchukua ushahidi, kuweka ushahidi pamoja, ndio mwisho mwisho sasa hiyo ushahidi tuipelekee mkuu wa mashtaka na yeye pia aangalie na aseme aamue ni wagani wataenda kotini. Kwa hivyo kwa sasa hivi hakuna afisa hata mmoja tumepeleka kotini kwa haya maandamano ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, lakini naweza sema bila kusita ya kwamba tumeendelea sana na uchunguzi wetu na tunatarajia ya kwamba tutakuwa tumefikisha files zetu kwa Director wa Public Prosecutions ifikapo wiki ijayo. Ingawa maandamano ni kama bado inaendelea. Kwa hivyo venye tunafanya monitoring. Hivi ni kusema ya kwamba wakati polisi wako katika harakati za kukabiliana na waandamanaji, maafisa wetu wapelelezi pia wanaandamana, wako na waandamanaji na wako hapo hapo wakiwa hawajulikani, na ndivyo waweze kuchukua sasa kama ni hizo kanda, kama ni hizo ushahidi. Kwa hivyo tunaendelea kila siku, tunafanya monitoring, tunafanya post monitoring, tunafanya monitoring tuseme leo, kesho tunaketi tunafanya analysis na tunaleta ushahidi pamoja na hali kadhalika. Sasa maeneo yetu, kwa sababu tuko kwa maeneo 8 katika nchi hii, tunaambia kila eneo sasa iendelee na upelelezi na kisha baadaye files zetu zitakuwa zimekamilika.
Kwa hiyo nyinyi mtegemei labda pengine ushahidi kutoka sehemu nyingine zozote, ni kwamba katika nchi yetu hii ya Kenya, katika kaunti 47 mna watu ambao huwa wako ndani ya waandamanaji ili wapate uhakika wa kile ambacho kinaendelea.
Tuko nao, tuko na wapelelezi, tuko na investigators na monitors. Sasa hao wenye wanaandamana na waandamanaji wengine au ni monitor officers wetu. Ile ushahidi wanachukua wanafikisha katika kitu tunaita case intake committee, na case intake committee ndio inaangalia sasa hiyo ushahidi venye iko, na maafisa wetu mawakili, tuna idara nzima ya mawakili katika IPOA pia inashirikiana na investigators ama wapelelezi. Hapo ndipo sasa tunaanza kutengeneza file zetu, lakini ushahidi pia tunatoa kwa hao hao askari tu. Manake sasa tukienda kuitisha deployment schedule yenye tuseme kwa mfano tuseme uandamanaji ukiwa Nairobi, tuseme ni kituo cha Central za Nairobi ambao labda imetuma maofisa.
Ilituma maafisa pale.
Kwa hivyo lazima tuende huko
So nataka kujua ni wangapi walikuwa kina nani.
na ni kina nani na tuende kwa amali yao tujue wana bunduki zipi na wana risasi gani. Ndio sasa tukifanya upelelezi wetu tunajua ni risasi ngapi zilitumika, ni nani alikuwa na hizo risasi, ni maofisa wagani walikuwa kwa hiyo kitengo ambacho kilienda hapo, na pia ni command gani ilipatianwa, tuseme ile command ya komanda mwenye anaambia watu hivi ndivyo mtafanya na vile ndio mtakuwa, kwa sababu kuna hiyo command responsibility, na pia hiyo tunaishukulia ni kama hatua. Tuseme komanda wa polisi akipatiana order ya waende wafanye jambo fulani, kama kuna illegal order ama order ambayo si ya kisheria, Hiyo pia tunaishukulia maanani. Pili, bado tunatumia ushahidi kutoka kwa hao hao, manake tukifanya uchunguzi wetu, tuseme wa risasi, tunachukua hiyo forensic evidence na ballistic, na tukishafanya hizo, tukitoka scene of crime tunazipeleka pia kwa government printer, kwa government, na iko kwa DCI hiyo ya kufanya hizo analysis. Kwa hivyo bado tunategemea hiyo government laboratory itupatie hizo nini.
Sasa kuna swali moja. Nyinyi ni mamlaka ya kuangazia utendakazi wa maafisa wa polisi. Mmetekeleza majukumu yenu. Mwarudi kwa maafisa wa polisi ili wawasaidie na taarifa ambazo mwawachunguzia wao. Sio kama unanielewa bwana John.
Naelewa.
Yaani kwamba nyinyi mshafanya mambo yenu huko, lakini lazima mrudi kwa wale wale maafisa polisi ndio mjue waliotumwa katika kituo fulani kwenda kukabiliana na maandamano walikuwa ni watu kina nani, majina yao ni kina nani, alafu pia mtaka kujua walitoka hapa na silaha aina gani, si ndivyo?
Yeah.
Lakini mnataka hiyo report ili muwachunguze wao.
Kabisa.
Sasa huwa mapata ripoti ya uhakika, kwa sababu ni kama unakuja uniulize kitu nifunge mimi mwenyewe, uniambie Rashid atakuniambia umeingia saa ngapi, ndio baadaye uniambie nimechelewa.
Ni changamoto tunakuanga nayo, na si kwa maandamano peke yake, ni kwa visa vyote ambazo maafisa wa polisi wanafanyia wananchi ama wakivuja sheria ama kesi za indiscipline zao wenyewe.
Naam.
Wanakuanga na ile kitu tunaita blue code of conduct, yani ile ni kusema wanafisha mambo zingine, wanafisha wenzao, na hiyo ni kawaida kwa maafisa wa polisi. Lakini tukienda kuchukua hiyo uchunguzi tunakuanga tumetoka kwa ground. Tuseme ni waandamanaji, tumetoka kwa waandamanaji, tumeona, tumechukua videos, tumechukua ushahidi wetu. Ndio sasa tukienda pale kuitisha hiyo orodha ya wenye walitumwa, tayari sisi tuko na idea ile yenye tunaendea pale ni zile stakabadhi.
Naam.
Manake ushahidi unapelekana na stakabadhi. Hatuwezi toa hizo stakabadhi,
Na uweze kuwa na ushahidi bila stakabadhi. Uweze kumpeleka afisa wa polisi bila stakabadhi.
hawezi. Utakuwa sasa ukimpeleka, utakuwa ukimpatia nafasi ya kujitetea na kusema IPOA hawakufanya kazi venye inatakikana. Na pia ukumbuka faili zetu tunapeleka kwa ODPP. ODPP ndiye anaangalia ushahidi wenye tumeshukua, ndio ajue kama atapeleka kotini ama hajapeleka. Na ndivyo sababu wakati mwingine unaona ni kama IPOA inaenda pole pole. Kuna watu wanaulizanga sasa, na huyu ameonekana akipigana risasi, ni uchunguzi gani wanafanya? Si wamchukue tu wampeleke kotini, haifanyangi hivyo. Sisi tunaenda polepole manake hata kama sisi ni oversight kwa maofisa wa polisi, sisi pia tunaangalia welfare ya ofisa wa polisi. Sisi ndio tunapatiana recommendation kwa Inspector General wa polisi kwa welfare ya hao polisi. Sisi ndio tunaangalia makazi yao kwenye wanakaa, sisi ndio tunaangalia mishahara, sisi ndio tunapatiana recommendation ya pesa ambazo zitatumwa kwa OCS ndio watumie. Kwa hivyo hizo mambo zote tunazileta pamoja na lazima tuchunguze. Na sasa si hiyo stakabadhi peke yake. Kuna hiyo ushahidi mwingine sasa kama wa hiyo ballistic. Ni risasi gani ilitumika? Forensic, scene of crime. Unaona?
Na kuna kipengee nataka nafurahi jinsi ambavyo unavyotuelimisha Bwana John Waiganjo. Kuna kipengee ambacho kinasema kwamba hawawezi kupinga kuwapa stakabadhi ama wao kuwapa stakabadhi ni kutaka kwao
Hiyo kipengee iko na iko katika sheria yetu na iko katika sheria yao.
yenu yao. Kwa hiyo hakuna mahali, nataka kufafanua kwamba hakuna mahali ambapo mlifika mkataka stakabadhi mkanyimwa tangu mwanze majukumu yenu, ama kuna sehemu mnanyimwa stakabadhi.
Iko. Ziko tunanyimwa mara mingi, tunakuanga na hiyo, ndio nikwambia hiyo ni changamoto tunakuanga nayo kabisa. Na sio kwa maandamano sasa. Hata kwa uchunguzi mwingine, tuseme kuna mtu ameuawa na polisi, tunataka kwa mtu amekufia kwa seli ya polisi. Lazima tuende huko na lazima tujue huyu mtu alishikwa lini. Kwa hivyo lazima tuende kwa OB tuangalie aliwekwa kwa OB, aliingia saa ngapi, alitoka saa ngapi. Na pia tukifanya hiyo uchunguzi haishii hapo. Kama ni bunduki ilitumika lazima tupeleke kwa for ballistics. Na hiyo ni idara ya DCI. Unaona bado tunarudi kwao na tumepatiana recommendation tukasema hii government laboratory itolewe kwa DCI. Maanake inatumika na maafisa wa polisi wa DCI wakati wanafanya uchunguzi wao, lakini pia inatumika na madaktari wakitaka kufanya mambo zao, inatumika na sisi tukifanya uchunguzi wetu. Kwa hivyo ikitolewa kwa DCI ipelekwe hata kama ni idara ya afya ama pale pengine tu ambapo si DCI, itatusaidia sisi. Manake sasa ile ushahidi yote sasa tunaendelea kuchukua sasa hivi Kwa hao ambao wamekufa ambao ni 39.
Na 9. Naam.
Ukumbuke ni lazima tukue na, manake ni risasi, lazima tukue na hizo ballistics evidence.
Lazima mrudi kwao.
Lazima turudi kwao ndio wafanye uchunguzi.
Alafu mkitoka hapo mje Central, mwende na vituo vingine vya polisi mpate kujua nani walikwenda huko.
Na tukishatoka hapo bado haijaishia hapo kwetu. Bado lazima hiyo tupeleke hiyo file kwa office of the Director of Public Prosecution. Naye aiangalie aseme kama imetimiza, imefikia ile kiasi za ya kupelekwa kotini. Sasa ikishapelekwa kotini bado sasa imetoka kwa idara ya ODPP tena imeenda kwa idara nyingine ya mahakama. Ikishaenda kwa idara ya mahakama, maafisa wetu sasa waliofanya hii uchunguzi bado ndio ma investigating officer kule. Kwa hivyo ndio wanaenda kutoa ushahidi kule, ndio wanapeleka file. Hata kama file imetoka kwa ODPP, lazima irudi kwetu, iidhinishe, iseme mshtakieni huyu, shtakieni huyu afisa. Tunashtaki huyo officer. Na pia hatuna nguvu za kuarrest.
Kwa fupi, kwa IPOA yaishi kwa goodwill tu ya hizo taasisi ambazo zimeweza kuzizungusha.
IPOA ya
Kwa sababu inaonekana kama unavyosema kwamba kuna vitu ambavyo vingekuwa vimetolewa ndani ya wale ambao mnaangalia maslahi yao, utendakazi wao na hali kadhalika, ingekuwa vinawarahisishia nyinyi kukamilisha uchunguzi wenu na kuweza kuwa na matokeo yenu na mkaamua kwamba huyu anashtakiwa ama huyu hana kesi ashtakiwe.
na kuna
Lakini sasa hii mfano kama kwa hizi kesi 39, kwa process ambayo uliweza kuniambia tu sasa, inamaanisha kwamba hatusubiri kesho wala kesho kutwa kupata ukweli wa endapo ni ukweli polisi alihusika ama kuhusika. Ni process ambayo itachukua muda mrefu kwa jinsi ambavyo uliweza kunielezea.
ni process itachukua muda mrefu kusema ukweli. Ni vizuri kuambia wananchi ukweli. Hii process si ati next week wataona watu wakishtakiwa kotini. Manake hiyo utaratibu yenye nimekuelezea inachukua muda. Unaenda kwa government lab unakuta ati kuna watu wengine, kuna queue ya kesi zingine zenye zimepend huko, kwa sababu kesi zote za uhuni wa maafisa si za maandamano peke yake. Na zimekuwa huko na zimefuatana huko, na hatuna sisi kama IPOA ati desk fulani yenye inapeleka kesi zetu haraka. Hiyo tuko nayo tu kwa ODPP, na ni kwa sababu ya uhusiano wetu na yeye. Tumemwambia atupatie desk fulani ndio file mingi zisipend kwake, aturudishie sisi tupeleke kotini. Kwa hivyo ni kweli ya kwamba hatutarajii kesho kesho kutwa watu wafikishwe kotini. Manake pia sisi hata kama sisi ni oversight body, sisi pia tunaangalia tukipeleka afisa kotini, hiyo kesi tutashinda ama tutashindwa. Manake tukipeleka kesi kotini ziende zikitupwa, basi sisi ndio tutakuwa na shida. Manake sisi ndio tutapelekwa kotini. Manake kumbuka huyo afisa wa askari ameajiriwa, ako na mshahara, ako na haki zake. Na kuna hizi sheria za leba
Kwa mnabeba tu kesi ambazo mna uhakika nazo kwamba hapa.
kabisa. Na naweza kukuambia hivi, hatujawahi kuwa na acquittals mingi katika IPOA. IPOA tukipeleka kotini, tunakuanga hiyo investigation yetu inakuanga prosecution driven. Yani ni kusema tunachukua ndio tushtaki. Si pressure group, si ni ile tu lazima tufuate sheria venye iko. Kwa hivyo tunaenda na hiyo utaratibu hadi kadhalika. Sasa tunapeleka kotini, ingawa tumeitisha prosecution powers, tumeitisha powers to arrest, tumeitisha venye kwamba maafisa wetu pia waweze kubeba bunduki. Hizo zote tumepeleka kama recommendations bunge. Tumepelekea bunge katika hii committee ya security, na pia tunapeleka kwa Ministry of Interior, na pia tunapeleka kwa IG. Kwa hivyo yetu inakuanga ni process. Kawaida yetu ni process. Tukishafanya
Kwa hiyo nyinyi kimtazamo wako Bwana John Waiganjo unatuambia kwamba kwa haya mambo ambayo tumeweza kuyashuhudia barabarani kufanyika na pengine hata tukaona kanda za video, ni kwamba Wakenya wawe na subra. Wawe na subra, ni kwamba sio jambo la kwamba ati kesho kesho kutwa, wasubiri mpaka pale ambapo uchunguzi utakuwa umeweza kukamilika.
Wakenya wawe na subra, lakini pia wakuje watusaidie. Manake ile uchunguzi tunashukua lazima tunaanzanga na kwenda mpaka kwa relatives wa mwenye amefiwa. Pia tunachukua watu wenye wako karibu hapo watupatie hiyo ushahidi. Kwa hivyo tunarely na ushahidi, manake kama hizi maandamano hatugojei ripoti zikuje ama watu wakuje wapige ripoti. Kuna venye tunaenda wenyewe. Tukishafuata kwa social media, tukifuata kwa mainstream media, pia sisi tunajituma hapo nje. Kwa hivyo tukienda tuseme kuna muadhiri fulani, tunatafuta jamaa wake.
Wengine wanakuja, wengine hawakuji. Wengine wakikuja tunachukua statement zao. Wengine tunawaambia twende nao hospitali kwa makafani tukafanye postmortem reports. Tunaenda tunafanya postmortem report, wana identify mtu wao, tunachukua statement zao. Sasa tukijaribu kufanya faili yetu ikuwe kamilifu, ndio tuende sasa tuanze kusummon maafisa wa polisi. Na kama hizi maandamano zikiendelea, kuna maafisa wengine tayari tumewasummon wenye tumeona walikuwa kwa hizi deployment. Wote tumewapatia masignal, tumewaambia wakuje kwa maofisi zetu ndio waweze kurecord statement zao. Kwa hivyo wananchi pia wajue, watusaidie pia. Na kama mtu hawezi kuja kwa ofisi zetu, anaweza tumia, tuko na toll line 1559, na hiyo inakuanga confidential, na tuko na ofisi ambayo imefunguliwa 24 hours ya kuchukua hizo complaints na kuzianalyze. Kwa hivyo watu wakuwe na subira, lakini kwa wakati huo huo tafadhali sana wakuje watusaidie kufanya hiyo uchunguzi.
Bila shaka, na nafikiri kwamba ni kamishna katika mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA, ndugu yangu John Waiganjo, ambaye anayazungumza mengi. Ni utaratibu ambao kwa kweli ni unahitaji subra, manake sio shughuli ya sehemu moja, lazima utoke hapa uende pale pale, na wanatarajia pia kupata ushirikiano mzuri bila vikwazo kutoka kwa wale ambao wanapeleka labda pengine kutaka kuhakikisha wamepeleka ganda la risasi wapate kujua alikoko ni risasi ya nani. Kwa hiyo wakipata ushirikiano mzuri watafaulu, wakipata ushirikiano ambao si mzuri hawatafaulu. Mtazamaji, tuende kwake Enoch Musui ambaye anachangia katika swala hili ambalo linahusiana na ndugu zetu wa IPOA. Enoch Musui, kama unanisikiza, tuambie wakazi wanasemaje.
Naam, Nimrod, tuko hapa tena katika eneo la Machakos ambapo leo kumetulia, hakuna maandamano, hali iko shwari, na kwa sasa wacha tuungane na vijana kutoka Machakos watuelezee hali yao kuhusu wenye polisi walikabiliana na maandamano hizo siku zimeisha. Karibu nianze na majina.
Okay, majina ni Jackson Mutinda na tunashukuru kwa sababu maandamano yalianza vizuri tena na amani, lakini mvurugano ulianza wakati ambapo manjenzi waliingiana na wale tunaweza kuwaita ma inciters, wale ambao walikuwa wanavunja maduka za watu nini. Na askari walitukimbiza sana, sababu hata ukiangalia miguu yangu unaona kuna tu vidonda huko, kuna vidonda unaona natembea na kamkokocho kidogo hapa. Machakos wale wa kutuango walituango, wale wa kuanguka chini walianguka. Tulikula tear gas vizuri. Taxi hapo sasa tumeona mahali imeingia kabisa, lakini tulikosa maji. Hakukuwa na malori ya maji Machakos. Hivyo tunaweza tukasema askari walifanya kazi yao vizuri. Maana maandamano nayo bila tear gas sio maandamano. Unaona sasa? Maandamano bila tear gas kusema kweli hiyo sio maandamano kabisa. Unaona? Maana we expected tear gas na tulikunywa tear gas kabisa. Tulikunywa vizuri. Unaona sasa?
Aya, wacha tupate kijana wa pili pia atueleze maoni yake kuhusu venye askari walikuwa katika eneo la Machakos. Sasa na majina na utueleze kwa dakika moja.
Mi naitwa Humphrey Mwangangi. Askari walifanya kazi yao vizuri, lakini kuna mahali ilifika wakashindwa juu watu walikuwa wengi. Kwanza mi naongea kama mwadhiriwa. Mimi niliibiwa kamera hiyo siku. Kuna gari nilikuwa nimeacha kamera zangu hapo, kamera zangu ikaenda, kamera yangu ikaenda. So kama mwadhiriwa, mi nikuuliza tu vijana hata kama ni kufanya maandamano, wasiibe vitu za watu, wasiibe. Kuiba ni vibaya sana, hiyo ni kitu mbaya. Walitukosa. Kwanza mimi nilipoteza kamera ya 55,000. Sasa ndatoa wapi ingine? Yeah.
Naam, wacha tupate kijana wa mwisho atueleze hisia zake kuhusu askari venye wamekabiliana na maandamano Machakos.
Majina ni Jeconias Mwendwa hapa Machakos Town. Kuhusu askari nasema wamejaribu sana, kwa sababu kama si wao tungepata uhalifu mwingi. So mimi nashukuru askari sana kwa kazi ambao wameifanya. Anasema ya kwamba askari hawana shida na watu ambao wanaandamana kwa amani, wana shida na wale wakora wezi, na hata hivyo wenyeji wako kinyume na hao watu. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Machakos tunasema rais at least amejaribu na amesikiza vijana, lakini sasa sisi tuko kinyume na wale wahalifu, waangaliwe vizuri, wasiharibu vitu zaidi. Kwa hivyo askari, eko kwenu kwa kazi mnafanya ni nzuri sana. Na wewe kama ni mwandamanaji na unaona kuna sehemu ina wizi, toka hapo. Unaweza kula risasi kwa sababu ya kuingiana na watu ambaya. Kwa hivyo maandamano ikatazwi, lakini hii ile ya wizi ndio mbaya.
Naam, Nimrod, hao ni vijana kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema askari waliangalia hali ikakuwa sawa, lakini katika eneo la Machakos tuliona duka ya Chicken Inn kuvunjwa, kuku kukuliwa, pamoja na soda kuibiwa na vitu zingine. Pia kuna duka la bata ama viatu liliibiwa viatu na bidhaa zile zilikuwa ndani. Kwa sasa sina budi ila kusema kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Asante sana Enoch Musui kuweza kutueleza kilichojiri leo na ukatupa pia taswira kilichojiri wakati wa maandamano. Asante sana. Na wananchi wameweza kusema kwamba wakiwaonya tu waandamanaji kwamba tujiepushe na uvujaji wa sheria na kuweza kuharibu mali za watu ili yale maandamano ya amani yapate mwafaka kutokana na kile ambacho wananchi wanaamini. Na John Waiganjo, kuna watu ambao wamekuwa wanakusikiliza hapa na wanajiuliza maswali mengi sana. Imewapa fursa ya kuamini kwamba hamuwezi kupata matunda ya haraka katika uchunguzi wenu kwa utendakazi wa polisi bila ushirikiano wa maafisa wa polisi. Na nafikiri wanasema ni kama vile yani hakimu ni fisi, alafu mbuzi ndio ambao wako mahakamani, wataliwa tu. Watu wanauliza kwamba je, tunaweza badilisha hili? Kwa sababu kuna wengi wanaamini kwamba labda inategemea na maadili ya afisa wa polisi ambaye umemfuata. Kuna wengine labda pengine wanaweza kuwapa ushirikiano na kuna baadhi anaweza amua asikupe ushirikiano. Amuoni kwamba hii italemaza sana uwajibikaji wa IPOA?
Ukweli ni kwamba hili si jambo mpya. Hili ni jambo ambalo sisi hukabiliana nalo kila wakati. Manake unakuta ni afisa, tuseme afisa wakubwa, commanders, kuna wengi sana, wale wengi ni ambao wanatupatia cooperation. Manake lazima pia sisi tunatakanga
Mtakuja kuwasaidia kwa maslahi yao.
lazima na ujue wengine wanaelewa kama mtu ameambiwa ameua, wanaelewa IPOA peke yake ndio inaweza watoa kwa shida. Manake wakikuja waonyeshe, wa demonstrate, waonyeshe walitumia hiyo bunduki kwa njia ya aina fulani yenye inakubaliwa kisheria, sisi pia huwa exonerate. Si lazima ati upelelezi wetu wote uishie katika kotini. Kuna ile tunafanya hiyo upelelezi na faili zetu tunazifunga. Kuna ile tunafanya tunakutana na hiyo uncooperation. Tuko na hiyo kipengee tuliongea juu yake katika sheria yetu ambayo inasema afisa yoyote ambaye akikataa kucooperate na sisi amevunja sheria, na tukienda kotini, koti itatoa oda yake ya kumwadhibu. Kwa hivyo hata kama tuna hiyo changamoto la non-cooperation ya maofisa, pia tuna njia yenye tunatumianga kuhakikisha ya kwamba wameajibika.
Na kwa hiyo hauna nguvu za kukamata. Hauna nguvu za kukamata. Hauna nguvu za umesema kuna vitu vitatu unahitaji.
Kuprosecute, kupeleka kotini ndio.
Kupeleka moja kwa moja kumfungulia mashtaka.
Yeah.
Na bado unahitaji mahali ambapo usaidizi itolewe katika kama wizara ya na pia vile vile hauna nguvu za kuwa na silaha ambazo zitakusaidia kutekeleza kazi zenu ili kuweza kujitofautisha na wale watu wengine. Kwa hiyo ni kwamba pia hata wale maafisa wa IPOA ambao wanafanya hii kazi huwa maisha yao yako hatarini.
Mara mingi inakuanga hivyo, na ndivyo sababu hatufanyangi disclosure ya maofisa wenye wanaenda. Hatusemangi maofisa wetu wanaenda huko ama wanaenda camouflage.
So wakienda pale kwa wakienda mahali popote kuchunguza ni unarmed.
Ni unarmed, lakini wanaendaga tu na baji yao ya kazi. Ni kama tu nyinyi wanahabari mnatangamana na hao watu, lakini ikifika pahali unajitambulisha.
Naam.
Sasa wao pia wanafanyanga hivyo, wanaenda wakiwa camouflaged, wanaenda na raia. Manake sisi idara yetu ni ya raia wakichunguza polisi. It's a civilian oversight kwa askari wa polisi. Kwa hivyo inategemea sana na goodwill yetu na maafisa wa polisi, lakini pia inategemea ile sheria ambayo imetuunda. Ile changamoto nyingine tunakuanga nayo ni ya kifedha. Manake bajeti yetu kwa kawaida inakuanga bilioni 1. Sisi tuko katika maeneo 8 nchini. Tuko na waajiri karibu 300 nchi nzima. Tuna oversight polisi 150,000 ama zaidi. Budget yetu imekuwa slash. Tunaona sasa hizi budget cuts. Tayari tumepata budget cut. Na zile budget cut mingi zinafanyikanga ni za kwenda nchini, travel. Travel ya IPOA haikuwagi travel ya kwenda kuona maeneo fulani fulani, ni ya investigators. Na investigators lazima waende nje wakaangalie. Tunahitaji magari, Tuko nazo, lakini tunahitaji magari zaidi. Mishahara ya investigators wetu, per diem za investigators wetu, na wale ambao tunaenda pia ku oversight wana expect wakati mwingine sisi pia tukue bado sisi tunawaangalia maslahi yao. Manake kuna internal affairs unit ambao wengi wakipelekwa inapelekangwa maafisa.
Yote mnaomba nani awafanyie?
Sasa sisi sheria, manake sisi tumefanya recommendations ambao sheria yetu inaweza kuwa amended. Manake hizo vitu zote zitatoka kwa sheria.
Kwa ni bunge mmeweka katika bunge yote.
Ni bunge. Tumeenda bunge, tuko na ile kamiti ya bunge ambayo pia tunaenda kuitisha pesa kwa hiyo komiti.
Naam.
Na pia ndio ukumbuke pia budget pia inatoka kwa serikali.
Tutakuja tuzungumze kwa kirefu John Waiganjo, nafikiri kwamba nguvu zao ziko mikononi sana mwa serikali, sivyo?
Tuko independent tuseme hivyo. Tuko huru, lakini uhuru exactly.
Lakini wao ndio wanawawezesha.
Wao ndio wanatuwezesha kwa uhuru iko, manake naweza itetea hiyo uhuru.
Kuna uhuru hapo kweli?
Manake na venye tatetea hiyo uhuru, kama IPOA ingekuwa basi baya zaidi.
Asante sana John Waiganjo. Kamishna anasema kwamba wao ni huru kweli, japo wanategemea serikali kuiwezesha, na uhuru wameweza kufanya kazi kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi pia wanaomba wapigwe jeki, lakini kwa masuala ya wale maafisa ambao labda walionekana hapa na pale, Wakenya wawe na subra, washaanza mchakato wa kufanya uchunguzi, na wakati ukifika nafikiri tutaona wakiwafikisha mahakamani. Turudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.